Mchungaji wa kanisa la Pentekoste eneo la Mlimani City Lwazari, kata ya Ng'ambo, manispaa ya Tabora, amezua taharuki baada ya kudai kuwachangisha fedha wananchi wa maeneo hayo kwa ahadi ya kwamba anawajengea kituo cha kulelea watoto yatima. Wazazi walichangishwa shilingi 4,000 kwa mtoto mmoja kwa ahadi kwamba kuna wafadhili wazungu watakuja kuwaondoa wazazi kwenye umaskini na kuwasaidia kusomesha watoto. Diwani wa kata ya Ng'ambo Adam Ntilihunga amesema mchungaji huyo mwanzilishi wa wazo hilo alipobanwa alikubali kurejesha fedha kwa wananchi, lakini leo amekimbia kusikojulikana baada ya wananchi kukusanyika ili warudishiwe pesa zao. Bado anatafutwa. Hakika hii ni moja ya stori ambayo pengine inasikitisha sana, kwa sababu sasa hivi watu wanatumia hii dini kama kumkufuru na kumdhihaki Mungu, kwa sababu kama mtu unachangisha pesa, lengo kubwa ni kuwasaidia watu. Kwa nini unakimbia? Kwa nini wachangishe pesa watu kama unajua hazina kabisa maendeleo na unataka kuwaibia? Hakika sio kitu kizuri kwa baadhi ya wachungaji, na kama wanachokifanya basi ndio hivyo, lakini mimi ninachojua watu watakuwa wanafanya vizuri, na ninachojua pengine serikali yetu ni sikivu, italiangalia kwa kina na kujua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakalishughulikia swala na watu wakawa na hali nzuri zaidi. Mimi naitwa Kiawike JR.